Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhukum Muhammad Ustadh Mohamed Abubakar Al-waely. China kinenda na barnamiji yetu ya Ramadhani. Nakhtaraja kwa hishkasa hapa katika Radio Barawa kila saa 8:30 mpaka saa 9. Leo ikiwa tarikhi ni 5 Aprili na ni tarikhi ama ni 3 ama ni 4 kawaje wanafunga inshallah mujira takabala wote witu biidhnillah alkarim. Na nidhamu ya programa yetu tutakinenza insha Allah taala ka lugha la chimini ni moyo katika neema nkuru leo katika majumbani muntu kwa aina khadra kikasiriza wako wake witu wako tawana khadira kana misikitini hata katika aina kipikiro alhamdulillah takhadra kikasiriza dinie na chiwa yuko swali mape tarafu ya barnamiji hii ama ya darsi hii ya leo insha Allah takhadra kwa aina kubigoa simu alfunguro 41 51 51 0 ndio insha Allah takhtumura wakati ya suali habumo insha Allah akhiri biidhnillah alkarim. Shkodhelele ana katika barnamiji yetu lamna gani ama amali gani za mujitu subhanahu wa ta'ala upendo zaidi kufanyowa katika mwezi huyu wa Ramadhani, na moi katika amali nkuru ni mwezi wa Qur'ani, musulowa kwa inasoma Qur'ani na kudaimilowa kawingi wawe ama na kikasa ama na kisoma ama na kenda kana katika darsi na kasa Qur'ani wawe na kudadharata inshallah taala mujitu chingia garabuni wote wetu. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara hadire ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hadire faridili la eni wantu ni mamino mujitu subhanahu wa ta'ala kutiba alaykumus siyamu ifanyiza fardhi ilu yinu khfunga kama kutiba ala alladhina min qablikum jisa ifanyiza fardhi umma za mbele khfunga la'allakum tattaquna hadafu nkuru nikhpatowa khtiwa mujitu taqwa Allah insha Allah. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika aya hiyo chinenda hadi shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Muntu takuwa huyu katika mwezi wa Ramadhani mujitu kada ni mwezi ishikiza Qur'ani na muntu takuwa uko katika Ramadhani wajibu iliko kufunga inshallah tutakueleza ni nani huwa ni wajibu iliko kufunga basi funga mujitu kado saumu nini yo saumu ndio chiwe shifaramila kufunga as-saum niyo saumu. Saumu ni lughatan ni al-imsak kurebata kufanya chintu. Inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya ningile maghani ningile ije maana kuwami sibarami na muntu. Inna nadhartu lirrahmani sawman leo ninge nadhiri kwami sibarami na muntu falan ukallima al-yawma insiya sibarami bana muntu maana nifanyize imsaki na khoda. Ama isomo iyi yasichi na fungo ya mujitu shifaramilo kwasi funga ni at-ta'abbudu lillahi ta'ala ni kuwawe na maabudira mujitu subhanahu wa ta'ala bil imsaki kuwawe na kureptama na chakuja na chamai na isma chintu futurisho min tulu'i alfajri ila ghurubi shamsi iyo fijiri iyo alfajru sadiq wayo mudayo hulau apo maana takriban ni muda adhana ya pili hapo ndio huwa inakanzo iyo saumu inakanzo mpaka iwa ishpotela kania kuwawe na funga siku hiyo. Chimaliza wanazioni hada iyo saumu hii ya mujitu shifanyirizo fardhi na yiko za sunna hizo saumu ulawangana yiko lamna mbili hadire qismun mafrudun iko lamna moi ni fardhi lazima kufanyowa na ni fardhi kwa sababu mathali mfano muntu enzere na mkewe munti wa Ramadhani kakhasti lazima isa tena ni kafara ama itqu raqaba kulata hurri mtana ama funga siku 60 zirashmenyo kafara ama kulisha wantu 60 huwa hiyo ni fardhi iluke lakini kasababu yaye kulata saumu ama ichiwai fanyize dhihari mambie mkewe wewe ni kama mame wewe ni kama mame mongo wote maana mongo ni kama mongo wa mame dhihari nayo ni hiyo hiyo ni alkafaratu aluzma lazima kwawe Na kufanya izo. Ama iko ingi nadhiri, nayo ni kasababu ni fardhi, huwa chinga nadhiri mitafunga siku fulani ama siku kadha, huwa ikhwelele fardhi kasababu mimoja shipata chintu fulani takufanya chintu fulani, huwa ikhwelele fardhi ya nadhiri kwawe nakufunga. Na iko ingine bighairi sabab, haitahajoi ba sababu ni mujitu kwaye khamurile kufunga kama mezi ya Ramadhani, haitahajoi isma sababu ishkoma. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, mujitu de ishkoma wakati wa Ramadhani ukhingilile nawe na afya ni balighi ni aqili, na zingine shitakueleza funga ni fardhi iluko. Na qismu thani ya pili ni lamna mbili somo la wangano ikomo ni fardhi, na ya pili ni izje saumu za sunna, kama mtu funga Alhamisi, funga Jumatatu, funga somo za susita na izo. Isa hukmuye katika dini, saumu ni fardhi, na chintu cha fardhi muntu shfanya kupata thawabu na chilata kupata iqabu kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa saumu ni fardhi, yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu, muntu hulato uaqibuwa na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala, muntu takondroko mathali takuinkiroba takwado wanta yiko bajabu za somo hizo fungo fungowa ndani ya fungowa oyo huwa wanaziona die kufurile babil kulia takuwa kufurile. Ama muntu takulato somo funga hali na afia balighi aqili taku chintu china mrebo kuwaye na kulata tukakhasti hadile bila udhri, oyo fanyize moi katika madhambi makulu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, ukhadiru maadhibira usula kudirka kweta toba kuruda kamujitu waena kulipa somo hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokea na Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam kichoonyesha umuhimu wa saumu hadire buniya alislamu ala khamsin, Uislamu washila kanguzo ntano, hadire wa dhakara minha saumu Ramadan, hadire na dhukurile funga mezi wa Ramadhani. Isa tena chilangale nani humelelo wajibu iruke kwaye na kufunga chiza kufunga Mujitu subhanahu wa ta'ala takuwa nakhpatu madhambi ka Mujitu na Mujitu khadiru kwaye na maadhiba. Saumu ni wajibu lazima izikiwa insha Allah zitu gani ubatilo somo, zitu gani ni sunna za somo na zingine insha Allah taala, kila mtu ishtakuwa dhahabu moi biidhnillah alkarim. Saumu nakabilowa ni wajibu ala almuslim, ilu ya muntu islamu, muntu kafiri impande saumu yenta na maamina ba Mujitu na wala shifunga haitakabalowi mbele moi katika zintu muhimu ya somo yatakabalowi kwa islamu. Ya pili alaqil, kwa muntu aqili, muntu ijinire impandi saumu sio wajibu iluke. Kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokea Sayyidina Ali radiyallahu anhu wardah, hadire rufi'a alqalamu an thalathatin, qalamu yakandikila wantu madhambi yondrela hawandikiloe madhambi wantu sampuli tatu. Hadi anin naimi hatta yastayqidha, muntu rero mpaka chondoka haandikilowi. Hadire no ani sabiyi hatta yahtalima, na maana chihaba mpaka na baligha andikilowi chintu. Wa anil majnuni, na muntu ijinire hatta yaqila, mpaka akhirize zinarude ndio takandikilowa chiwaini ijinire. Isa moi kaka zintu muhimu ya somu khwelo wajibu ni sharti kwawe nazo akhiri. Ya tatu ni albalighu, fala yajibu siyama ala sabiyi, so sharti nawe muntu balighi, iyo saumu siwo wajibu kamana takubaligha. Lakini wazele chifaramila na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwabarsha wanawitu ama kuwaamura wanawitu adire alimu auladakum salata idha balaghu sab'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire wabarsheni waamureni wanawinu sala washikoma miaka 7, wadribuhum alaiha idha balaghu 10, hadire wabigeni waadabisheni adabu chihaba washikoma miaka 10. Hadire wafarriqu bainahum fil madaji'i, hadire wafarriqeni katika malalo yao, maana washikoma 10 manashke na mimbili mtume rebele kwao na kulala mahala moi sende shetani kaingira kafanya jawabu za wasakha.
Isa na jisio hukmu kama hiyo wanazuoni watete apa wahadiri na somu nao jisio mzere usulo kwaye na kumdadharatila maanawe na mbarsha somu tangu miaka 7 na mamuro shikoma miaka 10 kuwaye hata na mtira adabu habumoi na mtiro. Na muhimu kutambulowa wanazuoni hada kwa izo thawabu maana chondoka shfanya yechi habata kubaligha maana thawabu ze hupata na mzelewe naye hupata thawabu kwa ndiye sababu ya kumbarsha walwao hupata thawabu, lakini wa maana chilata hana iqabu na karkambarsha husulowa ka tartibu tartibu, lelo siku nusuye, kesho siku moi, chimaliza na funge siku moi na late siku moi, chimaliza jima na fuma jima, chimaliza wiki moi, chimaliza Ramadhani kuyo wiki mbili, chimaliza jisio mpaka chiwako tayari balighire na muntu kadira kubaligha kama miaka 9 wai uko tayari inshallah taala. Almuqim inshallah hizi zote shitakingila ndani wakati haushtoshi zaidi ndizo shitakudara kila chimoyo ni makishtakingila ndani sasa sura kasa mwezi mzima inshallah china wakati. Almuqim oyo muntu ni wajibu ka muntu mkaramui ni wajibu kwa nafunga mchiwaye ni balighi ni aqili ni islamu kwaye nafunga, lakini muntu msafiri siwo wajibu kwaye nafunga, bal chiwaye nafunga utakabalowa iyo saumu yeta ina dibu na safari sikizi ziwe sahali haidibi safari inawe hata muda nusu saa muhimu iyo masafa iyo ishkoma kama masafa ya sala upunguzowa ishkoma muntu nayo kwaye nakupunguza na futura chimaliza takulipa mara nyingine inshallah. Chimaliza ya tano, nani wajibu iruke kufunga? Ni muntu nayo afia as-sahih ay qadirun ala sawmi, nazo nguvu nayo afia yaye khadira kufungira. Muntu maridhi siwo wajibu iruke kwaye nafunga, lakini siwo maradhi chitache na kunraza igoi habuma na kunraza kurush khadara na kunraza, hapo tuna ruhusa. Lakini chiwawe ni maridhi na umaradhi inyi nakulaza sambavu nakulaza ni muntu na bishila ala shiza mzima midawa na kutumikilo ije, sio wajibu wawe nafunga. Man kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala dire awaje maridhi na awaje musafiri watakulipa tena wakati mingine. Chiza hutirowa oyo muntu maridhi kuwaye ama inamragisha kuwaye nakhpora inamragisha ama nakosa afia yake, basi haidibi kwaye nakuja na kulipa. Isa wanazioni wadile maridhi ni lamna mbili. Maridhi uje hutarajowa kwaye takhpora, maridhi uyu na maradhi nayo isa ni maridhi Ramadhani hutarajowa kwaye takhpora, oyo maridhi kama oyo ya hambilu wa futura. Isa na shfunga ye maridhi jisiyo na khadira chiwayo so taklifu wala kwa itamleta madhara, chiwayo itamleta madhara ni makruhu kufunga. Na chiwayo takhadira kifungila ni maridhi ama ni msafiri somu yehu siha, lakini chiwaye ni muntu maradhiye hutarajo kwaye takhpola takijilila Ramadhani sio wajibu ile kwaye nafunga, chimaliza baada ya Ramadhani mudaye takhpola au takulipa. Ama uko maridhi uje haitarajowi kwaye takhpola, ama ni muntu mzima mzele pondoshele, ni muntu mzima mukeba mumulitizele khadiri funga ni taklifu kakake, sio wajibu iluke funga na kambilowa takhtomora fidia kila munti tamnisha muntu moi takhtomora kadri ya chidu chimoi. Ama chiwa maradhi ni khafifu, Mujir subhanahu wa ta'ala rebela di faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Adile ujitakuwa katikinu ni maridhi ama ni msafiri takulipa mara nyingine. Ya sita, muntu sio wajibu iluke haipandi kwaye nafunga na ni haramu iluke funga ni muke tana tahara, muke nayo tahara na haidhi na nifasi mazi uzele ni wajibu iluke chiwaye na tahara kwaye nafunga. Ama chiwaye na umazi haidhi nayo ama na nifasi mazi uzele na kabilwa ni haramu iluke kwaye nafunga na chiwaye funzile saumu ya isihi.
Na lazima kuwaye takilipa insha Allah taala. Hizo ndizo muhimu ya nani humelelo wajibu iluke khfunga chadire ni muntu islamu. Alhamdulillah, mujitu fenzo islamu, so makafiri mujitu nashtakabala somo yitu. Alaqilu mujitu shperu aqili, ni neema za mujitu chidadharateni insha Allah taala. Albalighu, we ni mtu mzima, ni balighi, ni wajibu iluko, lakini wana witu kesho kenao watakuwa mabalighi, chiwadadharatireni insha Allah taala kuwabarsha. Mtume shfaramire ka miaka 7, salaba kubarshowa ka miaka 7 na ka 10 kwaye na kuadabishowa na somo wanaziona de jisiyo ka 7 cha farame ka 10 chiwa adabishe na takpata thawabu we mzere o maana o shfunga na chimaliza muntu lazima nawe mkalamui, muntu mkalamui uko muyini kake nayo afia ye ni balighi, ni muslimu, ni aqili, kumpandra kwaye na kufunga ni wajibu. As-sahih muntu na afia na hukhadiru kufunga lazima nafunge, na chiwaye ni muke na utahara na haidhi na nifasi ama mazeuzere, chiwaye muke na utahara naye ni wajibu kuwaye na kufunga Ramadhani insha Allah. Barnamiji yitu shtakimaliza ka apa dakika 10 ambo na mazaidi habumoi au jitakuwa nayo suali tarafu ya darsi hii ya leo biidhnillahi alkarim, na chidadharate kuambila wengine kuwa yuko barnamiji nwekelelani khasa kwani nakhkasa karka Radio Barawa ka lugha litu la Chimini insha Allah taala, kila munti kanza saa 8 wa nusu za shipindi mpaka saa 9 amo sikenda na shikhadara insha Allah. Sakhtara simu insha Allah, na simu itakubigoa ni 041 51 51 0 insha Allah. Ndua yitu hapa na kubigo, la tashtari insha Allah. Naam, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Naam. Haya, inao nani?
Halima Abdi.
Halima.
Aloti.
Naam, egema. Uza, bismillah.
Tarfa hedhi na kurerisho.
Naam, nakhorerishani aya da sura.
Sabe mo bene mazi, yana sabe bene mazi. Isa na lero sikupana.
Lero yana wene mazi lero tukuona.
Na usiku hiyo.
Kukamukhililo tena amo ni jisiku wa mwezi mzima we tangu isa tuanzizo mwezi huyo amo tangu zamani ba.
Mwezi huu tu na boro.
Isa insha Allah tarafu haidhi sio?
Somo ya usia kwa
Insha Allah shtakurangala insha Allah. Takujiba insha Allah. Shukran. Naam, insha Allah. Chomo tunasula kubiga ntasa ni 041 51 51 0 insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani nakhudha nasi insha Allah?
Shekhe, ni mtu daima kubilo Mukhtar Abdulwahab Mohamed
Mukhtari.
Sheikh, muhimu kushukuru. Ingine nadhiri mbele kana isa ati numana haja mape banao atile moja haja hii wami tafunga siku 11 fungo. Alhamdulillah, mahatisha mujitu haja hiyo siku sahilile tete, lakini kitamina solo hizo kumbelela barukene matali kana mkiaya solo mujitu sahilile alhamdulillah, lakini baada wakati na shukula ni makin hoyo na wengine naye sasa na somo hiyo na kwa kutisa kuami na kulipa tena ni shai tena somo hiyo ni wajibu kulipa mia
Inshallah Mukhtari, mashallah, na wengine usulo kwao na wakhalbi inshallah, kama awe kila muntu kudadala kwa na kupiga inshallah taala, na wengine napiga inshallah. Shipateni fursa bomo mawili matatu inshallah, tarafu ya nadhiri chidhukurile inshallah. Mukhtari takuinenza shkhadara inshallah. Shukran. Naam. Chinenzeni inshallah, shtareni swali nne ama tano, chimaliza shtakizijiba hizo, shtakurangala inshallah taala na wengine Itakuwa suali ama leo sitakizijibu ama zingine sitakizijiba kesho inshallah taala. Chidadarateni na suali zinawe zishikamene na darsi ya leo ama darsi ya saumu ndiso chimo Ramadhani insha Allah taala. Akhuna Mukhtar Muhammad, masha Allah, chibigira ntona alfunguro 41 51 51 0 ndiyo nambari ya kubiga. Mukhtari, nadhiri muntu chingira humelela fardhi chintu icho wawe nakhfanya chiwawe te nadhiri wawe nakhfunga mujitu khusahilile icho chintu ni kuwawe na kuondoka na kulipa siku hizo waikhwelele fardhi zimo shingoni kako ni mpaka kuwawe na kizilipa inshallah taala. Ni katika izije fardhi za sababu kama kafara ya sichadilo ni fardhi kwa muntu fanyize makosa na kulipa kwa sababu yaye fanyizo. Ama hii nayo ni fardhi kwa sababu ya yaye ingilo demi mujitu chinsahila chintu fulani mi takhfanya takhfunga siku kadhaa cha mujitu khusahilile alhamdulillah yo kila shifunga wanapata ajiri na hii khwele fardhi mshingoni kako dadharata kuwawe na kufunga inshallah taala na mshingoni kako na chiwa jawabu tazibadilishile mbele mbele mujitu kusahilile yawe chisulo inshallah mbele mshingoni kako biidhnillah alkarim. Mbujaitu Halima hadi tarafu ya hedhi mbele lazima katika chuo cha Safina chiweni hiyo umuhimu wa kusoma fiqhi wanashike witu na wake witu soma ni muhimu. Uchache wa hedhi na kambilowa ni yaumun wa lailatun, ni masaa 24, masaa 24 usulo tanguyo khililo kinendra kudanganya inawe lazima inakamilike masaa 24 inakamilike ichiwayo kula zile tujisiyi haikulawa tena ambo siwo waktiwe na kabilowa na ghalibu ya wake ni siku 6 ama siku 7, siku 6 ama siku 7 na akthari ya haidhi ni siku 15, siku 15. Mathali chiwaye pete tarikhi musi mpaka tarikhi 15, wengine baada siku 6 huwa hawoni tena haidhi, imalize takifungira. Lakini bena tarikhi musi mpaka tarikhi 15 hiyo hukhadira kwayo inakuwa haidhi, na ishpita hiyo akthari ya haidhi hiyo basi tena huwa ni damu alfasadi ama istihadha. Hiyo nayo huwa ni muntu baada ya kupita siku hizo za akthar hizo za haidhi ya kuwayo, maana ni siku 15 hizo ishpita. Baada hapo we takoa takhsala takulala na mubliwo kila chintu takfanya. Lakini hii langala ntasawe mara mumkina kwayo ntasa inakhinendera kesho ichia na mama mtondo ichia, basi huwa ni haidhi hiyo tasa nawe muntu chwaye na haidhi hakhadiri kwaye nakhfunga moi karka muhimu ni kwaye muntu nayo tahara nayo isa chwayo ni mara hii tu ikhilesh khadara iqurebete usata langala chiwa ntasa ikhilile karka wakati huu katike mumkina kwayo ntasa ni haidhi hiyo itakhulao inshallah. Wallahu a'lam. Inshallah chwa iko swali tasa wakati khadara chinayo funguro 41 51 51 0. Insha Allah na muhimu chidarateni biidhnillah alkarim. Na izi zasishko lelo tarafu ya haidhi ishtakiskothela zaidi tarafu ya muke nafungo na haidhi icho imileka ghafla Ramadhani itakuwai chiwai bakhi dakhamoitu futuroa si imilile haidhi itakuwai. Swali kama hizi chuzeni inshallah. Ama muke ondoshere pete tahara masku saa 8 ambo kendra takowa ntasa takowa kwa ruhuye tahara saa 5 za munti uko hal somo yiko ama mubli na mukewe. Swali kama hizi chuzeni inshallah. Mubli na mukewe walele masku na janaba walwao ba kudirka kondoka fijiri watasa 5 za munti yena janaba ze jisio somo itakhsiha. Swali nyingi ziko katika somo inshallah chuzeni biidhnillah.
Katika hawa maratini wa suala tarafu ya tatu kalatoa katika mwezi wa kheri kimo wakati ya kufanya ibada na hiyo tanao msikitini chingila watu kusanjiko wafanyike mujitu kwa pana ndio na kwa ruzao lakini msikitini malao kushika zikri ibada Qur'an na mashmuhara matahidi washika jawabu za dunia insani fulani insani fulani na hiyo msikitini kitabu hakuna vile isoma wakati oyo kwa au tasbihira katika msikiti karangori nao mstari tena nani kwani kaliweka katika msikiti na kuwakata watu au kuwakiri hata kalbia saa iko na nijambo ama ilaweza katika msikiti khaira na marato hiyo na watu wasalelewa muhimu na msikitini jaji kwa ile watu kwa dunia maneno ya lahu na ije leo katika msikiti shekhe.
Inshallah. Inshallah. Inshallah, jazakallah khairan. Ni muhimu, amri muhimu, na iko siku ya asishta kudhiro i'tikafu inshallah taala. Misikiti ni nyumba mujitu, misikiti ina usharafuye, misikiti ni kingilo wa muntu kufanya ibada, na chondoka chimdiba menzi wanafanya ibada takpata madhambi, na chondoka shifanya biashara katika misikiti, biashara hiyo mujitu haitiri baraka, na chondoka shikodha milagwi na mighurafati ya dunia utafuna thawabuzo utafuno ni kama sikunyi jisazo zinakutakatira yani zinakpio zinakuwa ivu nawe thawabuzo zitakuwa zinakutakatira zinakuije. Tahadhara ndua chiwawe uko misikitini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam adile man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi fa in lam yastati' fabiqalbihi. Adile muntu takuono munkari tamonondruwe islamu na kugafa na mkumbushe na maambile ndua hapa ni numba mujitu, mtie mujitu, mtie hapa dhambi takhpatu yakhodha ndani ya misikiti. Chiwawe mrebele ntakasa mpe mawaidha ntakasa basi kahata ka kalbio na icho khwele taklifu ni misikiti hiyo, waambile wantu wenye huwa khusoa misikiti au misikiti oyo wanakodhe na wantu wanawaambile hapa numba mujitu chiwani ni kibashatira ziko mahala bashari zibarzani nani muntu kwa kubasha wakati wa Ramadhani aliyadhu billah, lakini sio misikitini ndani kitakpata madhambi. Na chiwawe bananko wene kwa ni misikiti fulani basi tena ndio baiwele kama ni maskani ya kubashara toa. Alhamdulillah, ardullahi wasi'atun, misikiti nyingi ziko mini, takiendera misikiti mingine takiendero mbe apa jariba au nduzazo wape nasiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam dinu nasiha, dini ni kunasiha noa pe nasiha endra ambile wenye gudi ya misikiti wanajaribe ishinzila basi tena waendra ijaribe mara nyingine au chwao nasula pata madhambi ba wanaizolele wamenewe tena inshallah. Jazakallahu khairan Mukhtar inshallah. Sasa china wakati khadara chwa muntu rasula ku biga kuza chimu mozi wili inshallah. Shta ku ije jisasi kumaliza programa yetu inshallah taala. Na barnamij hii inaenda kila muntu inaitakinenda mwezi wa Ramadhani mzimawe, na kila muntu shpindri huwa chiko misikiti wa Asadi huwa chiko apo darsi iko chimaliza baada ya sala la pili huwa chiko misikitini ka Hajasani pamoja na Sheikh Abubakari, lakini baada ya shpindri saa 8:30 huwa chiko apa katika Radio Barawa. Alhamdulillah mujitu ya baraka huwa chinakhtambuzana dini yitu inshallah taala. Na latro chisala usala ka Asadi baada ya tarawihi wa iko kalima hapo moja dakika 15. Hii ndiyo wakati ya kushajiisha noa wayo na abudilo mujitu kila mona dadhalati hii na shindramanoa wa fi dhalika falyatanafas almutanafisuna, mujitu na shindramane wenye kushindamana na mujitu subhanahu wa ta'ala hadi wataawanu ala albirri wattaqwa, saidanani karka kamurana zema karka kufanya jinsi jambo njema inshallah taala. Chiwantasa mape nao suali inshallah shtakujiba na chiwa nta ikujibika mukhtari yako ntuqan'ata inshallah chambile chiwadhihi mahalampi inshallah taala. Na mujitu nashikomeza tena kesho wakati dakika 5 jisio shtakabilo chiwa mape na sula kuije tarafu ya darsi hii ama jisasi cha hadiro chiwa ziko maudhui mape na kuono ni sura shikodhere insha Allah chiko tayari biidhnillah alkarim chile kufanya khidma. Na alhamdulillah nduza zitu hapa karka Radio Barawa washukuru fursa kama iya mujitu na wajaza khairi na tula baraka wabjana katika kazi zao.
Na inawe inakutumika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ni neema nkulu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala lero kwa muntu malampi kama halampi na khadra kasowa. Ni neema nkulu na huwa itakuzuboa, itakuwa yaimo katika YouTube na zije zingine, hata wantu wa kumuyi wengine inshallah hizi ziko apata kwa nao wana khadira kwa manfaatira inshallah. Naam, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani?
Abdulqadir Awes.
Abdul Qadir Awes, igema igema.
Nakamia sasa hiyo tena ya Abdulwesa Abdul Mujibu.
Barabara, Abdul Qadir Awes, sura hizi suali kama hizi ya kuzoa. Abdul Qadir Awes, inshallah, shukran.
Abudu.
Awes, insha Abudi.
Kuna Yesu Abudu. Eh.
Mashaallah, igema igema igema, nakambila inshallah chijibe inshallah, shukran. Muke chiwaye akhuna Abdul Qadir Awes Abudi uzize muntu chiwaye ondoshere Ramadhani saa 4 ama 5 yena janaba lero na mukewe masku takudirka kowa mpaka saa 4 5 ondoshero kwa usinzizini, hal somuye ni sahiha? Somuye ni sahiha, taina ismu ya shida, takinenza somuye bila shida na iyo taina ismu ya shida somuye takinenzeleza funga na takowa takuwa na kisalila bas, takinenzeleza na somuye. Lakini hapa shida ya itakpatroni kuwaye ragishize sala ya fijiri ka waktiwe takuondoka kisala sala ya fijiri, hapo madhambi ni mbali, lakini saumu iko saumu ya takhsiha, chiwaye pete janaba masku takudirka kowa, ama muke naye pete hedhi pete tahara masku takudirka kowa imingile fijiri hata saa 4 ama ondoshero masaa 5 hali inaye na tahara chiwaye tile yonia kwaye nafunga basi somu yiko inshallah taala takowa takitilarwe tahara takinenza somu inshallah. Chiwa iko suali ingine inshallah tasa chiko bakhi dakhambili jisio alfunguro 41 51 51 0 suali za somo chiwaziko inshallah, chiko tayari biidhnillah, inshallah isero dakhambili chiwasiga tashipatra telefano moi chimalize programa yetu mpaka kesho inshallah taala. Chidadarateni inshallah, chidadarateni inshallah.
تقبلوني فإني غلام، فهل ترحموني أغير الوفاء، وهل تقبلوني فإني غلام، وإني صغير على حبكم، ولكن قلبي أسير الحياة، ولكن قلبي أسير الحياة. اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى.
Naam.
Suali za kuani
Be ina nani, ina nani, ina nani? Mukhtari, naam, tarafu ya sadaka hii inaweza.
Tarafa sadaka hii inakutolewa ile sababu wa sadaka nakufa na vile nakufa alhaji mujibu kama mujibu na kufa sasa ni kuwa katika TV na hiyo skuli mstafu au nao katika yao wasihila au kinao yao ndio na
Inshallah, jazakallah khairan Mukhtari. Hiyo ni kitu muhimu sana zaidi inshallah, shakijiba inshallah. Hii itakuwa ni swali akhiri, shakijiba
Allah Taala tarajana makhtilafu hana nayo kumbona kupata kupata kusikia lakini kutoka mbali kuonana nayo.
inshallah. Inshallah milelo takuwa ko isa chilawaka hapa dirito takuwa nakienda misikiti wa Haji Hasani, huwa Sheikh Abubakari nakhtomora darsi chimaliza huwa nakhsaidana naye inshallah taala, takushukurana hapo biidhnillah alkarim. Ama misikiti Asadi kila shipindi huwa chiko Darsi iko na kinendo. Jazakallah khairan, chimalize hii karibu sala ya la pili komere. Shukran. Muhimu akhuna Mukhtar na kuhada izi sadaka zinakhtomolowa skizi na inakhshika muntu illa kwa aina kuzuboa katika TV kwenye zoa amo ije ni zintu ziwili mbele yakandra oyo muntu nakhtomolo husuloa kwa aina nakhtomola kwa ajili ya mujitu ni ikhlasi nakhfanya ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Na chiwayo uko muntu mathali hapendi kiingira katika TV kuonoa, basi si lazimishowa kwa aina kuonoa hapo sio lazima. Maskini kwa masakini wengine takuwa hawana kuonoa ama hijerelo ama hije nasi kama ntamene hani kujera kwa asiche na kuonoa kwa hiyo mtu napo sadaka ama ije nani wantu hijerela isa chidadarateni mbele omuntu nakhtomoro so sharti kwa hadoa ni fulani tumiro ni fulani na khupo lazima hayekodha tomora ije kilima ya shukri amo hizo zote. Wayut'imuna at'ama mujitu asifire masahaba hadi wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah, chinakinrisha chinakinpaka ajili ya mujitu. Na moi katika sababu husababisho wantu kupata kwao kuona video huturubo hutia hizo pesa zao chiwawa tukize kwa masakini kwa mara zingine na kutuka khiana na kabla isa tushile kwa pesa zijila tasikukoma hiyo mahala. Mara zingine waje wantu nakutomora mara mujitu na miwila ni ikhlasi nakutomora lakini nakhambira ntumira chintu mbone waweza lilako tukutomere, lakini chiwawa kwa wantu wengine maskini tawana kuije hawapendi kuzuboa wasilazimishowa kwa wanakalifowa ni histahiqa naye kwa nakhpowa sio lazima kwa aina ingine katika ma TV. Na shtahadhareni zaidi chwa mtu nakhtomora kakhsapata wantu kumiwa kupata fakharowa kupata kuije hizo zote sio sadaka, hizo zitakuwa sababu zawe kenda la muloni kasa amali usulo ikhlasi cho amali ina ikhlasi ni inakuwa habaan manthuran. Inshallah simu ya akhiri istakhtaro chila wengine inshallah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Mukhtar wantu wadani sai kumnomo ishomo bigon tumia sai.
Jisai hairudira
Sai kumnomo ishomo adro bigon tumia nusu sura bion sai.
barabara inshallah. Sawa sawa, la tajibu basi malize inshallah swali darsi yetu mpaka kesho inshallah. Nakuza mbuja yetu inshallah na kuhada saa 11 ishkoma za la pili na kuhada ya dila kwa sio sura mtu kubiga mtumino mbele. Mtumino ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadi lau kawamisi nakhifanyiza taklifu silakhinamura kwa nini na kubiga mtumino kila mara kila sala na sala ibishila mtumino ina ajiri zaidi kuliko sala zingine wanaziona hadiro. Ramadhani kubiga mtumino hubigua mtumino fijiri choondoka takubiga mtumino yanachuziza muntu khadira tumira dawa ya mtumino khadira muhimu isendre lmironi na karkawe na kubiga mtumino sibige kipeka ndani kharbu ya limi ndani mpaka kusababishiza kutapika kikusababishiza kutapika somo yo tayiko na Mtume sallallahu alaihi wasallam adire iyo arfu humlawo wala khuluf fami saimi atyabu inda Allah min rih almisk, iyo arfu humlawo muntu nakhfungo ni sura zaidi kamujitu kolko miski. Isa tena wanazuoni hada ukhadira muntu kwaye na kubiga mtumino mpaka saa za shpindi zawali, kabla zawali hapo saa za shpindi iwa basi tena kwa wakati na wakati mpaka hapo. Baada hapo basi tena huwa inakuwa ni makruhu adiro, lakini cho iko dharura ni mtu uko na wantu ningi mathali uko mahala kazi uko na wantu na kuije haibatili somuyo wala hupati madhambi chiwawe ondoshere safishize kanayo inakunuka ije ina isma madhara somuyo yani sahihi insha Allah taala. Dini yetu nayo nadhafa, lakini wanazuoni dadaleta bila harfu hiyo ni sura zaidi kama miski kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Iza tena chidadarateni mujitu kutambula dini yetu insha Allah. Tutakumaliza hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpaka kesho insha Allah taala.